Role yake namna Azizi ambavyo ameplay kwenye klabu yetu mpaka sasa hivi, sisi tuna kila sababu ya kumpigia makofi. Kama ni season yake ya kwanza, umeelewa bwana? Tayari sasa hivi amefikisha idadi ya assists zimefika 8 kama sikosei. Stephane Aziz Ki. Goli 8, goli 8, assist 4, yes.
Goli 8. Assist 4 I think.
Maana yake huyu mtu amesha contribute goli 12 hapa. Hatujazungumzia contribution yake kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo sisi tunasema huyu mtu licha ya on and off, yani hii ndio nyinyi mnasema ndo msimu wake mbaya huu. Lakini kwenye timu yetu hakuna midfielder mwingine mwenye namba hizo za magoli. Wataandamana huku, wataandamana.
Magoli.
Huko usiguse huko, achana nako.
Umeelewa bwana?
Kubaya huko.
Magoli ni kweli.
Maana yake
Goal contribution hiyo kubaya huko.
tutawapa mileage kaka.
Kufunga magoli.
Yani goal contribution inakujaga.
Achana nako kubaya huko.
Neno, nikwambie kitu George, neno goal contribution linakujaga muda ambako mnataka kufananisha mchezaji wa Yanga na timu nyingine.
Huko kubaya achana nako.
Yaani mkishaanza kuzungumzia magoli mkiona amezidiwa mnaanza.
Ebane. Ali.
Mchango wa jumla ukoje?
Ali.
Mchango wa jumla upi shehe?
Ali. Usitake kubadilisha rangi. Tuendelee na mada nyingine.
Nakuelezea wewe kwa faida ya wenzako wasioelewa.
Hapo hapana, hapana.
Tukizungumza goals tubakie kwenye goals kwanza.
Hapo hatuwezi kuelewana.
Tumesema Azizi ana goli 8.
Tuendelee.
Kuna kiungo mwingine namba 10 ana goli 8. Umehamisha mada unasema goal contribution.
Nasemaje? Tuendelee hapo pabaya.
Unaelewa au sijui?
Hapo ulipo, hapo unakanyaga waya, tuendelee.
Mimi sitaki kuzungumzia watu wengine, nakwambia ndugu yangu tujikite hapa kwa Azizi.
Yeah.
Tuachane na masuala ya goli, tujikite na Azizi wetu. Kwa hiyo on and off inamkuta mchezaji yoyote, lakini sisi tunaamini miongoni mwa wachezaji wetu muhimu msimu huu ni Stephane Aziz Ki.
Hapo pabaya utakanyaga waya.
Amekuwa na contribution kubwa ambayo imetusaidia sisi kupata baadhi ya mafanikio ambayo tunajivunia nayo sasa hivi. Kwa hiyo tumwache msimu huu kwa namba hizi ambazo nyie mnaona za kawaida. Maana hizi namba hizi kuna mchezaji tuna kesi naye Karume pale. Alikuwa na goli 6 Goli 6 msimu huu, si ndio? Goli 6, yes. Nyie ndo mmemrate kama ndio best midfielder ever kwenye nchi yetu.
Unajua shida iko wapi?
Sikiliza nimalize kuongea bwana. Hamna shida hapa. Lakini mtu mwenye goals 8 nyie mnamuona kwamba ndio msimu wake mbaya zaidi. Kwa hiyo sisi tumesema tumekubali.
Na unajua
Twende msimu unaofuatia. Hizi namba nyinyi mnazoona ndogo hizi. Twende msimu unaofuatia, tutakuja kuona Azizi anafanyaje zaidi.
Ali, unapozungumza hicho unachozungumza, of course unamrefer kwenda kwa Feisal. Lazima tuiweke tu plain. Wakati huo unamzungumzia Feisal mwenye hizo goli 6, tukumbuke mara ya mwisho kucheza ni lini. Sawa? Alafu hizo 8 ambazo mnazitaja nyinyi, wakati Feisal anaondoka, Azizi hakuwa hajafika goli za Fei. Truth be said. Sawa? Kwa hiyo hata wakati huo Feisal anakuwa rated over Aziz, ilikuwa ni fair and square. Hizo 8 mnazozungumzia, jumlisha hat-trick aliyopiga mechi na Kagera.
Sasa wewe ndio unachanganya.
Ngoja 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 Ali, ngoja ngoja
Ngoja ngoja bwana. Mkule.
Naam.
Huyu bwana anachanganya vitu.
ngoja ngoja basi Ali.
Sikiliza, sikiliza George, sikiliza.
Ngoja subiri basi nimalize na mimi Ali. Tulia kwanza nimalize.
Hapa hatufanyi comparison.
Umeongea.
Mimi nimewapa nyie mfano. Hatufanyi comparison ya fulani na fulani.
Wewe umetoa mfano Ali, umetoa mfano.
Tunafanya comparison ya mchezaji kafanikiwa kwa msimu. Ndio nilichokizungumza mimi. Sio fulani na fulani. Nimesema kwa namba hizi mna rate kwamba huyu ndo best number 10 ever. Namba hizi za Azizi 8 mnasema msimu. Hakuna fairness kwenye kuchambua hapo.
Nataka nisikie.
Sports Arena.